Jinsi ambavyo mwezi unasababisha ukichaa maarufu kama mwezi mchanga. Kuna vitu vingi vinatokea katika maisha tunavichukulia poa tu, tunavichukulia kawaida, lakini ukiviangalia kwa undani zaidi vina mengi ya kushangaza sana. Ni kama hili hapa. Hivi unajua mwandamo wa mwezi una nafasi kubwa ya kuaffect mood, kuaffect behavior na afya ya akili zetu? Naam, yaani mwandamo wa mwezi uko na nafasi kubwa mno ya kuathiri afya ya akili zetu. Kivipi? Kuna kipindi nikiwa pwani nilisikia mtu akisema kwa dharau kwamba mwacheni huyo ni mwezi mchanga. Kiukweli wakati ule sikuelewa haraka haraka hadi nilipofuatilia sana na majibu yake yakanishangaza sana. Imetokea mara kwa mara mwezi ukiandama na kuwa full moon, kuna baadhi ya watu wanakuwa wehu kabisa. Ndiyo, najua unajua mwezi unapoandama, yaani kuwa full moon, kuna baadhi ya watu wanakuwa wehu kabisa. Mahospitali yanajaa wagonjwa, mbwa wanabweka usiku mzima, wanakuwa wakali sana. Idadi kubwa ya watu wanapata usingizi kwa shida sana. Kifupi, mambo yanapangaranyika mno kipindi cha mwezi unapoandama. Sasa unajiuliza hii inasababishwa na nini? Ngoja nikusaidie hili. Hivi unajua mwezi ndio ambao unasababisha kupwa na kujaa kwa maji baharini? Na hii ni kutokana na gravitational pull yake kati ya dunia na mwezi. Yaani hii ni kutokana na mvutano uliopo kati ya dunia na mwezi. Vinapovutana basi hutokea maji kupwa na kujaa baharini. Yaani ukiona maji yamekupwa baharini, ujue kilichoyatoa hayo maji hapo ni uvutano wa dunia na mwezi. Na ikitokea maji yamejaa tena, basi ujue ni mwezi umesababisha hayo yote. Sasa kwa nini hii imwathiri mpaka binadamu? Iweje? Inakuwaje anakuwa aggressive, anakuwa mkorofi, anakuwa na ukichaa, anakuwa hapati usingizi vizuri, anakuwa violent kipindi cha kuandama kwa mwezi? Kulikoni? Iko hivi, 80% ya mwili wa binadamu ni maji na zaidi ni ubongo wa binadamu. Yaani ubongo umechanganyika na maji. Na nikwambie, mojawapo ya kiungo cha binadamu ambacho kina majimaji mengi ni ubongo. Moja ya kiungo chenye majimaji ni ubongo wa binadamu. Na hii ni hata kwa wanyama pia. Ubongo wao pia una majimaji, lakini ubongo wa binadamu majimaji yake yamezidi kuliko wanyama. Sasa mwezi unapoandama, mwezi unapokuwa full moon, basi licha ya kuathiri maji ya baharini, yani kupwa na kujaa, pia unaathiri hadi majimaji ya kwenye ubongo wa binadamu. Kwa hiyo mwezi unapoandama unavuruga kuanzia baharini hadi ndani ya mwili wa binadamu, especially kwenye ubongo. Na hapa sasa ndipo ubongo wa muhusika unakuwa insane, unakuwa psycho, na maanisha ubongo unavurugika. Na hapa inapelekea wale wenye changamoto ya afya ya akili kuzidi kuchanganyikiwa zaidi, kuwa na fujo zaidi, kuwa wakorofi zaidi. Na hata mbwa nao kwa upande wao, kipindi hiki cha kuandama mwezi wanabweka sana, yaani usiku kucha wanabweka, kwa sababu na wao wanapitia mfumo huo huo kama ambao wanapitia binadamu. Na kukuongezea tu hapa nikwambie, kisayansi gravitation force ya mwezi ndiyo ambayo inasababisha high na low tides. So sehemu ulipo mwezi usawa wa dunia, basi maji yatavutwa kuelekea kwenye mwezi, na hapo tunapata high tides, na sehemu ambayo haina mwezi tunapata low tides. Hii ni kitaalam, kisayansi zaidi nimekupa. Na kingine ni kuongezea hapa, najua ushawahi kusikia msemo unaosema kichwa maji. Ni msemo pia unaotumiwa sana na watu wa pwani. Yaani kichwa kisichokuwa na akili za kutosha kinaitwa kichwa maji. Lakini kiuhalisia ni kichwa ambacho kimezidi maji maji kwenye ubongo. Sasa effect ya mwezi kwenye maji ya bahari au maziwa makubwa pia ina affect maji maji ambayo yamezidi kwenye ubongo. Lakini sio wote ambao hupatwa hii shida mwezi unapokuwa mchanga, bali ni wale ambao vichwa maji, ambao sio wengi kwa ujumla, na ni kilema cha kawaida tu. Nimekupa hapa mawili matatu. Wapo baadhi ya watu ubongo wao umejaa maji kuliko kawaida. Sasa hawa ndio ambao wengi wasema kichwa maji kwamba kidogo. Na Hiki ni kilema cha kawaida tu. Sasa hawa mwezi unapoandama ukumbwa na changamoto. Bila shaka utakuwa umenipatapata kidogo ama kiduchu utakuwa umeambuambua. Nini kilichopo mwezi mchanga na watu kurukwa akili ama watu kudata zaidi.